It focuses on understanding the elements of climate, their distribution across the world, and how climate affects human activities and the natural environment. Yes, so
Walimu wenyewe hawapo, wote wapo madarasani kwenye vipindi sasa.
Itabidi tukawaite.
Itakuwa muda wote wapo kwenye vipindi.
Basi ngoja nikamwite mwalimu.
Mbona kama amekuwa sawa?
Angel,
Madam, kwani mmekuwaje?
Kwani kumetokea nini?
Ulipokuwa darasani kuna hali kama kuchanganyikiwa hivi kulikupata.
Okay, hebu msaidieni kiti nikae. Basi nashukuru. Nyie nendeni darasani, ila naomba mnitie Sahil.
Sawa.
Madam, pochi yako na viatu vyako hivi.
Asante, nipatie viatu, pochi niwekee pale.
Wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru.
Sahil, hii hali mimi haijawahi kunitokea kabisa kwenye maisha yangu, na wala huwa sina huu ugonjwa, lakini nimeshangaa leo nipo hivi, sijui kabisa imetokana na nini mimi.
Ulishawahi kusikia kitu kinachoitwa talasimu?
Hapana.
Ni aina ya ushirikina ambao unatumika sana ukanda huu wa pwani, na itakuwa kile kipande cha nguo yako ndio kimeenda kutumika. Madam, kuna karatasi nyeupe iliyoandikwa kwa wino wa rangi nyekundu. Hiyo karatasi imefungwa kwenye kichaka fulani hivi. Ni kichaka cha wastani tu, wala sio kichaka kikubwa sana. Kinachoendelea sasa hivi hapa, inapotokea tu ile karatasi ikapulizwa na upepo ikaanza kupepea hivi, basi na wewe akili yako inakuwa inapepea. Ikitokea ile karatasi imetengemaa sehemu moja, nawe akili yako inatengemaa. Kwa hiyo kwa sasa unaona hapo wewe kidogo umetengemaa, kwa sababu hiyo karatasi huko ilipo pia imetengemaa. Ikianza tu kupulizwa na upepo, tayari ile hali lazima ikurudie tena.
Sahili, tunafanyaje sasa? Mimi hapa nilipo sielewi chochote, sijui hata pa kuanzia yani.
Hakuna cha kufanya zaidi ya kuitafuta hiyo karatasi ilipo. Lazima ikaondolewe hapo juu ilipofungwa. Ikipatikana tu ile karatasi ikakatwa pale juu ilipofungwa pap, basi. Na hiyo karatasi huwa inakaa hapo kwa siku 40. Baada ya siku 40, yule mtu mbaya aliyefunga hiyo karatasi hapo ataenda kuichoma moto, na yale majivu yake huwa yanamwagwa mbali huko kwenye mito mikubwa, yani ili tu yaende na maji au kwenye bahari. Na inapotokea tu hiyo hatua ya karatasi kuchomwa moto, hapo ndipo wanapatikana wale wagonjwa wa akili ambao hawawezi kupona maisha yao yote, kwa sababu ile talasimu yao imeshachomwa moto na imeshamwagwa huko kwenye maji au kwenye bahari au kwenye mito au kwenye maziwa, vyovyote vile.
Tunaipataje? Na hiyo karatasi yenyewe imefungwa wapi?
Swali lako linahitaji muda kwa kweli, madam. Sio kitu chepesi. Sio rahisi kufahamu huyo mtu ambaye amefunga upande gani. Nahitaji muda kwa kweli, madam. Lazima ipatikane kabla ya siku 40 kufika. Basi sawa madam, ngoja mimi nielekee darasani. Tutazungumza vizuri baadaye.
Habari za majukumu.
Salama dokta, karibu.
Asante sana. Nimeona leo niwatembelee. Nina majambo kidogo nikaona tuje kubadilishana mawazo mawili matatu.
Karibu.
Nilikuwa naomba binti yangu Milki ahamishwe kutoka mkondo B aletwe mkondo A.
Kwani umefikiria nini kumhamisha mwanao? Kwa sababu shule yetu tunajitahidi sana katika swala zima la taaluma. Yaani kama mtoto imetokea amefeli basi ni yeye tu.
Mimi katika kufuatilia kwangu pindi nipatapo muda naona matokeo yenu ya mkondo A huwa yanakuwa vizuri zaidi. Kwa maana kutokana na hali hiyo nimeona niombe mwanangu atolewe mkondo B aletwe mkondo A. Utakuwa umenisaidia sana madam.
Ni sawa madam, mimi naona hakuna shida. Kwa vile mzazi ndo kaamua. Hey student, tuitie miliki.
Okay, sir.
Hilo hakuna shida. Karibu sana.
Mimi nashukuru sana kwa kunikubalia wazo langu.
Milki.
Baba yako ameomba uhamishiwe mkono A. Hivyo kwa sasa nenda kachukue vitu vyako na uhamie. Mkono A. Omba uhamishiwe mkono A. Uhamie.
Okay, madam.
Madam, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru mno kwa kunikubalia ombi langu, lakini pia niwatakie kazi njema.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Tuko pamoja mno.
Karibu sana.
Asante.
Jamani, nani kachukua kiti changu?
Kila mtu ana kiti chake. Semaji anatafuta kiti.
Wewe, kwa nini umechukua kiti changu? Kiti chako? Ndio. Hebu toka. Yaani unachukuaje kiti changu wewe?
Hivi nyie mna akili kweli? Hivi kiti pia ni kitu cha kufanya nyie mpigane? Zanula.
Sometimes we need to avoid unnecessary conflicts. Montres, kalete kile kiti.
Achie.
Waacheni nguvu ya miogo hiyo. Shida nini? Viporo vya asubuhi.
Aya, na wewe chukua kiti chako.
Aha. Sawa. Nimekuzoea kwa haraka sana. Nimevutiwa na wewe kiasi ambacho siwezi hata kueleza. Kusema kweli, nahitaji tu umakini wako Sahil.
Ghafla tu umekuwa tulizo la nafsi yangu. Milki, jina lako ni sawa sawa na sifa zako, maana wewe ni zaidi ya ini kwenye mwili wangu. Unaponya sumu zote ambazo zingeniua. Kwenye kitabu changu nilishafuta maandishi yote na kuacha kurasa zake zikiwa nyeupe kabisa, lakini wewe ni kama wino kwenye kalamu yangu nitakaoenda kuutumia kuandika upya simulizi tamu inayosisimua. I love you so much. Nitakuwa karibu yako siku zote. Tambua tu nakupenda nikiwa nimelala, nikiwa nakula chakula, nikiwa nakunywa maji, nikiwa najisomea, nikiwa natembea, nikiwa na hema na hata nikiwa nimekufa. Nitakupenda pia.
Mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aloita njema kufa kuzikana amekimbia.
I love you.
Resu haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali upendo nilompatia.
Let's go.
Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nada, ama ndo nyota yangu,
Thank you.
nyota yangu.
Thank you. Sahil.
Dadi, mimi kuna jambo linalonisumbua sana.
Mami,
Kwa sasa Sahil yupo karibu sana na Milk, kitu ambacho kinasumbua sana akili yangu.
wewe unampenda Sahili, unataka kuwa na mahusiano naye, si ndio eh?
No dadi, sijamaanisha hivyo. Maana yangu kubwa ni kwamba endapo Sahil ataendelea kuwa na Milk karibu, mimi sitaweza kupata nafasi ya kuwa karibu na Sahil, na hapo ndipo mpango wetu utakapofeli.
Yeah. Ni kweli kabisa. Upo sahihi kwa 100%. Huyo binti Miliki huyo, kama yupo karibu na Sahili, kama Sahili naye kampokea kutoka ndani ya moyo wake, basi hataweza kumpa nafasi mwanamke mwingine yoyote kwenye moyo wake. Mtoto wangu, labda nikwambie jambo moja tu. Wanaoniogopa wananiita domo la mamba. Mimi ndio kikongoma, sijawahi kushindwa kitu. Sasa tunaenda kwenye ule uchawi wa kibilibili Msanga, tunahakikisha tunadili na huyo Milki. Inabidi tumpeleke shtako juu, mwendo akimdimi mdimi, lazima tumkate. Hausimiki, hausimami, kama mkufu, mara moja tu sha. Yule inabidi tupambane naye. Yule anatuharibia mipango yetu. Kile kibibilia alichokishika kinampa jeuri. Sasa dawa yake moja tu, tunamfinya, tunahakikisha afurukuti na funguo yake hii moja. Anapoacha ile Biblia, sisi ndo tunadili naye hapo hapo, pasi na kuchelewa. Kwetu huruma sio malezi. Twende mami.
Zanura. Sole. Naelekea wapi?
Tunaenda kula lunch.
Nikushauri kitu kama hautojali Zanura. Naomba uelekee nyumbani muda huu. Uondoke kwenye ile eneo la shule.
Kwa nini?
Leo sio siku nzuri sana kwa upande wako. Kuna tukio baya linaweza kutokea ukiwa kwenye eneo hili la shule. Hakikisha kabla ya saa 7 mchana uwe umeshaondoka hapa. Yaani adhuhuri sikukute kwenye hili eneo la shule.
Lakini na kipindi saa 8.
Sawa, najua kama una kipindi saa 8. Tumia njia yoyote ile, iwe kuomba ruhusa au vyovyote vile, lakini hakikisha ule muda wa adhuhuri saa 7 usikukute ukiwa hapa shule.
Sasa itakuwaje?
Mimi nina wazo. Labda nikusaidie kwenye kutoroka. Nimwangalie mlinzi amekaa saiti gani na geti lipi, na wewe tujue unapita geti gani. Maana hata ukisema uende kumwomba ruhusa madam sasa hivi, sidhani kama atakuruhusu.
Ni sawa, tumieni hiyo njia. Changamka kwa sababu muda wenyewe ubaki kidogo, tuwahi sana.
Twende. Twende.
Sasa wewe umejuaje?
Yaani mimi mwenyewe nakuwa sijui nawezaje kujua hiyo hali. Lakini ni vile tu huo uwezo Mungu amenipa. Kwa hiyo naona tu kwamba siku yake sio nzuri.
Mimi naogopa jamani.
Unaogopa nini?
Hasa hayo matatizo na mimi akinitokeaje?
Usijali Milki. Mimi nitakulinda kila sehemu.
Nyie mnaenda wapi? Na mbona mnatoka kwa kukimbia?
Tunaenda kununua maji.
Naenda kununua maji? Kantini kwani maji hakuna? Nyie mnatoroka eh? Na yeye mchumba ya Diboy wewe. Wewe nenda darasani. Wewe nifuate. Nifuate.
Zanura, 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 Zanura.
Zanura, Zanura, mbona umelala barabarani? Zanura, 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 tumsaidie tu.
Huwa ni kama chemchemi yangu ya furaha, unajua.
Kasahiri,
Imekuwaje?
tumemkuta tu huko njiani ameanguka.
Mwite hapo sikioni.
Zanura,
Kuna kitu kibaya kimemvaa huyu. Na hili tatizo ni kubwa sana liona. Kuna changamoto sana hapa shuleni kwetu. Kuna uwezekano mkubwa kabisa anayesababisha haya matatizo ni mwanafunzi mwenzetu. Sijafahamu tu kama ni msichana au ni mvulana. Zanura, ndio maana nilikwambia wewe leo uhakikishe mpaka saa 7 umeshaondoka hapa shule. Kama ungeondoka sasa ukuta yote haya.
lakini Ediboy ndo alituzuia.
Basi sawa.
Pole kipenzi. Haya ndo niliyokuwa naogopa kila siku.
Worry out. Nitakulinda.
Da, yani mimi sioni matumaini kabisa ya kupata kile kikaratasi. Sasa sijui hata tunafanyaje.
Tuwe na subira na tumombe Mungu tutafanikiwa tu. Mpaka sasa nilichogundua ni kwamba alienda kufunga ile karatasi alielekea upande wa magharibi.
Upande ambao jua ndio huwa linazama, kwa sababu wakati jua linazama ndio mwezi unapoonekana hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo tunakaza kufuatilia kufahamu kwa upande wa magharibi ameenda kwa kiasi gani na ni kichaka kipi ambacho ndio amefunga hiyo karatasi. Na ukilala usiku muombe Mungu, mchana muombe Mungu, atakusaidia kwa namna yoyote ile tu. Hawezi kutuacha tukafeli kila sehemu. Tutafanikiwa tu kabla ya hizo siku 40 hazijatimia.
Sawa, basi jitahidi ukipate, na mimi nitapambana pia.
Sawa madam.
Okay.
Okay, endelea na topic.
Ya, kwa ndio hivyo, kila mtu mahali popote alipo atumie kipaji chake. Mfano Easy anaimba, Ibra anacheza mpira. Kwa hiyo unaona tuko kila mmoja kipaji chake akitumie.
Angel,
Abi.
mfuatilieni Madam Keke, mfuatilieni. Ile shida yake toka imemrudia ile.
Sawa.
Ile tatizo lake imemrudia tena. Sawa.
Sawa.
Piteni njia hii ya kuelekea ofisini, fanyeni haraka. Ile tatizo linamsumbua sana Madam Keke.
Madam.
Ola, ola,
Pole.
oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya.
Msaidieni tu kumpeleka ofisini akapumzike.
Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru niangaze.
Milki.
Shikamoo sir.
Milki. Hebu nyosha mkono wako wa kulia. Hebu leta wa kushoto. Hebu nyosha na huu. Inua mguu wako wa kushoto.
Nenda darasani.